Jamii mbalimbali huko kaskazini mashariki ziko mbioni kuwateua wagombea watakaowakilisha kwenye uchaguzi mkuu ujao. Katika eneo bunge la Wajir Kaskazini, baraza la wazee la jamii ya Gareen limemteua mbunge wa sasa Ahmed Abdisalan kuwania kiti cha ubunge katika eneo hilo. Wagombea wanane waliwasilisha maombi kwa baraza la wazee wa jamii hiyo, lakini wazee hao waliamua kumteua Ahmed aendelee kushika usukani. Mwaka wa 2007 Ahmed Abdulghaliwa kupitia chama cha ODM baada ya kuteuliwa na baraza la wazee wa jamii hiyo na sasa kuidhinishwa kwa mara ya pili kunampa nafasi ya kujaribu ubabe wake kwenye uchaguzi ujao.
I have undergone an oath to support that anybody the community will endorse for the position is the one I will support. I am humbled once again that my great community have given me the opportunity to serve them in the August House for the second time. I know the task ahead of me is a big task, but I have no doubt I'm up to that task once again.
The process has officially ended today. The aspirants were 8 in number. Among the 8, there were several conditions they were to undergo. After scrutiny, we have officially seen Ahmed Abdisalan to be the sole candidate for the Gareen community.